Hakuna shortcut katika swala la kuweza kutunza afya yako. Naomba nikwambie tena, hakuna shortcut katika swala la afya. Asilimia kubwa ya watu wengi duniani wanatafuta shortcut katika kuweza kurudisha afya zao za kimwili. Huenda kuwa unasumbuliwa na magonjwa fulani, magonjwa ya lishe, iwe ni ugonjwa wa nguvu za kiume, kisukari, presha, tatizo la uzito mkubwa na magonjwa mengine ambayo sijayataja, ambayo ni magonjwa makubwa ambayo yanawatesa wengi. Ujumbe wangu leo ni kwamba hakuna mbadala, hakuna shortcut katika swala la afya. Tunza leo afya yako, imarisha afya yako, zingatia katika kile unachoweka mdomoni, zingatia katika kile ambacho unachokula. Utakapozingatia hayo, kila kitu kitakaenda sawa. Wengi wanaofanya shortcut wanaishia kutapeliwa mitandaoni kwa kutafuta shortcut. Bahati mbaya ni kwamba madaktari wengi ambao tunafundisha ukweli kuhusiana na masuala ya afya huwa hatupendwi, na sio lazima wewe unayenisikiliza unipende, ila nipo kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Narudia tena, hakuna shortcut katika suala la afya. Tafuta chanzo cha tatizo, zingatia kile unachoweka mdomoni, zingatia kile kinachoingia tumboni mwako, utapona magonjwa yote ya lishe. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.